Kiingereza busy in the kitchen, yaani busy in the kitchen, kuwa na shughuli katika, tunasema nini, jikoni. Neno linalotuongoza linatoka kwenye kitabu cha Luka 10, Luka 10 fungu la 40. Luka 10 fungu la 40. Naamini ya kwamba tuko pale, tumefika. Aha, Luka 10 fungu la 40. Tuko pale. Haya, mmoja tusomee. Inasema, aha, yaani Martha alikuwa akihangaika kwa shughuli ama utumishi mwingi pale, akamwendea Yesu akasema, Bwana, aha, nitumike peke yangu, mwambie anisaidie. Katika Kiingereza kinasema, but Martha was distracted. She was distracted by all the preparations that had to be made. She came to him and asked, Lord, don't you care that my sister Mary has left me to do all by myself? Tell her to come and help me. Unaposoma neno hili, najua wengi mnaelewa hadithi ya dada yetu Martha pamoja na Mary na ndugu yao nani? Lazarus. By this time, wakati walipokuwa wanashughulika, ni wakati Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa njiani wakielekea Yerusalemu, ndipo wakaamua kuingia kuweza kuwatembelea pale Bethany, kwa sababu Lazarus alikuwa rafiki wa dhati sana wa Yesu. Amina. And by this time Lazarus had been resurrected. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kitabu cha Yohana linaeleza jambo hilo katika Yohana pia 10, 11. Tayari by this time 12 inasema kwamba Yohana 12 inasema by this time Lazarus had been resurrected. So this time Yesu pamoja na wanafunzi walipokuwa wanaelekea kule Yerusalemu, wakaamua kuenda pale kuweza kufanya nini? Kuwatembelea, kwa sababu hapo ni mahali Yesu alikuwa amezoea sana kuenda kutembea. Naamini ya kwamba wengi wengi mnaelewa hadithi ya familia ya Yesu pamoja na the brothers. Na katika familia yao alipokuwa analelewa, childhood brother alikuwa ni nani? Ndio, childhood friend alikuwa Lazarus. So walikuwa marafiki tangu zamani, nyakati zile za jaji. So wakati Lazarus alipokuwa amefufuka tayari, nao tunaongea juu ya baada ya resurrection, akapita pale pamoja na wanafunzi wake ili ya kwamba waweze kuwatembelea. So neno letu linasema busy in the kitchen. So Martha alipokuwa pale, yeye anashughulika katika mambo ya vyakula. Tusemi kutayarisha vyakula kwa wageni ni vibaya, but neno linaloniguza pale ni ya kwamba she was distracted. Yaani mambo aliyokuwa anayafanya pale kwenye jikoni ilimdistract. And on the other hand, Mary aligundua jambo la maana, akakaa wapi? Miguuni pa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes tunaweza kuwa very busy katika kitchen ya shetani. Umeshika sasa? Tunaweza kuwa very busy, tunafikiri we are preparing something, kumbe we are preparing jealousy. Tuna prepare mambo ya chuki. Tunaendelea kucook things in the kitchen of the devil. Martha hakujua kwamba wakati anapokuwa distracted amekosa nafasi ya kukaa miguuni pa Yesu. Unaposoma kitabu cha Yohana ama vitabu hivi vya unabii, inasema kumbe this was the last time ambapo Yesu angeweza kukua na wao akienda wapi? Kusulubishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Martha akagundua ya kwamba ako very busy, akaanza kukua na uchungu ndani ya roho yake. Wacha na tuombe. Mungu Baba wetu, asante Jehova kwa sababu umeona siku hii ni njema, ukatukirimia rehema zako, ukatuleta pamoja ili ya kwamba tuweze kujifunza miguuni pako, kwa sababu miguuni pako kuna rehema, miguuni pako kuna msamaha, miguuni pako kuna uwezo, miguuni pako Yesu kuna msamaha. Na umetuita tena kama kundi lililopotea, ukatuita tuje tena zizini mwako.
Tunajifunza Yesu kwa sababu tunapokuja pamoja inatupa nguvu na ujasiri ya kuweza kukaa karibu nawe nyakati zote, kwa sababu tumegundua tumepungukiwa, and that's why we are coming at your feet this morning. May you fill our hearts again, because you are a mighty and everlasting Father. You have done us great. You have a reason why you have given us back another day at a time like this. May you speak to our hearts this morning. May your Holy Spirit touch and touch even our brain cells and even our hearts, so that we can see the importance of being at your feet. Uinuliwe milele nyakati zote, kwa sababu upendo wako na ukarimu wako ni wa milele. Sifa zako ziwe pamoja nasi daima, kwa sababu wewe ni Mungu wa pekee, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. So katika neno la asubuhi, unapoendelea kutafakari juu ya being busy in the kitchen, angalia, why are you getting distracted? Mambo gani inayokufanya kiasi cha kwamba unakosa nafasi ya kukaa miguuni pa Yesu? Unapoangalia hadithi hii katika kitabu hicho kinasema wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, Martha huyu anaonekana yeye alikuwa na uwezo within that family setup. Look at it. Yeye ndiye ni kama kwa uwezo yeye ndiye alikuwa nayo, kwa sababu hiyo nyumba yeye ndiye alikuwa mwenye hiyo nyumba. So ni kama yeye na dada yake, yeye ndiye alikuwa mkubwa, yeye ndiye alikuwa na uwezo, she could afford to pay rent, and you can see in short, hapo ndio mambo nayo sasa yanatokea. Kwa ufupi ni ya kwamba mambo mengi tunayoyatekeleza might distract us from being at the feet of Jesus Christ. Are we together? Yes, she got distracted in as much as she was preparing, but moyoni mwake anashindwa, huyu dadangu mbona kuja kunisaidia? Na kumbe mama huyu Mary aligundua kitu, akakaa miguuni pa Yesu. Alijua udhaifu wake, alikumbuka vile Yesu alivyomponya, akakumbuka vile alivyokuwa mwenye dhambi, akakumbuka ya kwamba hana uwezo, akatambua the most important thing is to sit at the feet of Jesus. We angalia maisha yako. Are you busy cooking in the kitchen of the devil? What are you cooking? Jiulize. Umetayarisha masahani na vijiko? Eh? You want to swallow pride. You want to swallow mambo yale umeyatayarisha. Vijana wale wa Yakobo, they were busy cooking jealousy, si ndio? Wakapanga njama ili ya kwamba waweze kuangamiza nani? Haya, Saul was also busy cooking in the kitchen, akitayarisha mambo ya chuki ndani ya mioyo zake ili aweze kumuua nani? Daudi. Unapoangalia mambo mengi pale kwenye Biblia inatuonyesha kwamba kuna watu wengi sana ambayo walipanga mambo za njama na waliweza kuisha vibaya. Haya, wale vijana wa Yakobo walipopanga mambo ya njama, they were busy cooking things. Si mara nyingi Kiingereza kinasema you are cooking something, something is cooking up. So walipokuwa very busy cooking plans za kuweza kuangamiza ndugu yao, where did they end? They ended begging food from the brother ambao walikuwa wanataka kumuua. Amina. Mary aligundua kwamba yeye hana uwezo katika maisha yake. Aligundua kwamba yeye ni mwenye dhambi, hastahili. Akagundua kwamba yeye hafai. And that's why she went at the feet of Jesus. Mpaka hata yule mwingine Simon Peter akaanza kulalamika, je, mungejua huyu mama ni mwenye dhambi na anafanya nini hapa miguuni pa Yesu? Hakujua kwamba mama huyu Mary aligundua uzuri unaopatikana unapokaa miguuni pa Yesu. Amen. And that's why this morning tukigundua kwamba tuko much more behind in spiritual issues, we have taken our time. We have come because we want to meet with Jesus this morning. Amen. Amen. So let us not waste time in the kitchen of the devil, ambapo tunapanga panga njama, we are cooking, tuna cook nani chuki, we are cooking fitina, we are cooking mambo mengi unayajua. Hata saa zingine ndani ya roho yako unakuta kwamba you are cooking something. But this morning the word is saying, let us be busy in the kitchen of Jesus Christ. At the feet of Jesus Christ mambo mengi yanapatikana. Mambo ya dunia hii haitatusaidia. Martha yenyewe alikuwa na uwezo. She was eloquent. Biblia linasema kwamba God does not look at your eloquency. He does not look at the wealth that you have. He does not look at what you have. But anaangalia ndani ya mioyo, je, inabubujika jambo gani? Bwana Yesu asifiwe. So let us not waste time in the kitchen of the devil. Tukitayarisha mambo, we'll end up in hell.
Amina. Wacha tukae miguuni pa Yesu, na hapo miguuni pa Yesu hatugutuki. Bwana Yesu asifiwe. Hata shetani akikuja kutushitaki, anasema huyu alikuwa mfitini, huyu alikuwa mchawi, huyu alikuwa muuaji. Sisi miguuni pa Yesu tumeenda kwa sababu we have realized we are weak and that's why we want to gain strength. Amen. So sometimes Paul anasema in as much as we are shaken but we are not broken. Amina. Shetani ataenda kutushtaki mbele za Bwana, lakini inapoangaliliwa atakuta kwamba we are busy in the kitchen of Jesus Christ, where there is joy, there is love, there is patience, there is tolerance. Bwana Yesu asifiwe. Lakini in the kitchen of the devil, unajua nini inapatikana? We are busy cooking. Busy cooking. And that's why we might even miss a point that when Jesus Christ is passing this morning, tunaweza kuta amemaliza safari, karibu anaelekea pale kusulubishwa. Amen. Amen. Huwezi jua kwamba leo ndio siku ya pekee ambayo Yesu tunakutana naye. We might not be able to meet with him again kwa sababu this is his last journey akielekea pale juu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. So Martha yeye anashughulika, analalamika, she's wasting time. Malalamishi. Kama wewe ni complainer, cheap, irrelevant, intimidated, kazi yako ni kunungunika, lalamika. Let me tell you, wengine watachukua nafasi yako pale miguuni pa Yesu, watakuwa wamepokea mibaraka. Wacha jina la Mungu litukuzwe nyakati zote. Tunapoendelea kutafakari juu ya jambo hili ya kwamba when you are busy with Jesus, you will not give him space. Utasema Yesu uniachi, kama vile Bartimayo alivyosema, Bwana unapopita na baraka usifanye nini? Usinipite. Ali realize Jesus is passing by. Wengine naye wanakuwa busy cooking, wanasema wewe usiende kwa Yesu. Lakini Yesu huyu kijana akapaza sauti and he was not distracted again, na akakimbia kwa Yesu Kristo. Let us avoid the things that will distract us from seeing, from meeting, from being at the feet of Jesus Christ. Kila wakati take your time. Daudi anasema katika Zaburi 5 fungu la 3. Tukimalizia na hiyo ndipo tuweze kupata nafasi wawili wawili tushikamane, tuweze kuombeana tena ya kwamba we don't need to be in the kitchen of the devil, but we need to be at the feet of Jesus Christ. Amen. Psalms 5 verse 3. Nasema, Bwana, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Aha. Yes, aha. Na kuweza kukutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, utaisikia sauti yangu na utasikia dua zangu, utasikia ombi langu, utasikia hitaji langu, utasikia kilio langu, utasikia mahitaji zangu, utasikia vile nilivyopungukiwa. You'll give me a space at your feet. Amina. Daudi anamwita Mungu wakati wa asubuhi. So even us, let us get time at the feet of Jesus. When you wake up in the morning, wacha kuchota usingizi sana. Ukikuta wewe ni mama na bado by 5 umevuruta blanketi, unachota tu usingizi. The devil is busy working to finish you. Ellen G. White alimuona kama analala, anasema nimemaliza kazi, because people are lazy, they are not praying, they don't have time to work for God, complaining, intimidated all the time. Hey, Waisraeli wali take a lot of time complaining, waliweza kuishia pale jangwani. But neno la Mungu leo hii linasema Maria aligundua upungufu wake, akaja miguuni pa Yesu, akasema, Bwana, unanijua vile nilivyo. And in the process she was able to anoint miguu ya Yesu na ile mafuta akipaka na nywele zake. Kumbe that was the time anakutana na Yesu physically. Amina. Walipokimbia pale kaburini, inasema ya kwamba walikuta Yesu tayari amefanywa nini? They came with all the anointing oil and everything. Sasa there was no more time kwa sababu tayari Maria alikuwa ameshafanya nini? Alishamuanoint kitambo. Amina. The time that we have here is the time to be at the feet of Jesus. Don't waste time in the kitchen. Hey, angalia. Don't waste time in the kitchen. Simaanishi the physical kitchen that we have. Don't waste your time in the spiritual, as dada yetu anasema. Yaani usipoteze muda kwa mambo ya ulimwengu huu jamani, dunia inaisha na mambo yake, lakini neno la Mungu linadumu milele hata na milele. Praise the Lord. And I know when you meet with Jesus here today, you'll never be the same again.
Kama ulizoea kupika pika, kucook, cook, cook, let hiyo cooking iishe, tukae miguuni pa Yesu, knowing that this is the only time that we are meeting with Jesus. We might not know that tomorrow Yesu anaweza kuwa anatokea kutoka mbinguni na wewe bado unahangaika na mambo ya hii dunia. Don't be distracted by the things of this world. Let me tell you, dadas wetu, don't be distracted. Kama vile Martha alikuwa distracted, Mary ndiye alikuwa wa kwanza akakutana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipokuwa amefufuka katika Yohana 17, naamini is it 20 verse 17, inasema kwamba wakati Yesu alikutana na Mary Magdalene, she was the first one. Yesu akamwambia, "Go and tell them that I'm risen." Amina. You can see that connection. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuenda kutangaza Injili. And this process, all women, we have been empowered. Tumeambiwa kwamba tuenende katika ulimwengu, tuwajulishe ulimwengu ya kwamba Yesu amefufuka. Amina. How can we do it? Only when we have been at the feet of Jesus, we have known the importance, we have been forgiven, God has done it for us, and we are no longer the same. I'm no longer the same. I'm no longer the same. I'm no longer the same. Amen. We are no longer the same because we have been at the feet of Jesus. Na Yesu wetu ainuliwe na kupewa sifa daima, milele hata na milele. Busy in the kitchen. Amina. Remember, being busy in the kitchen of the devil, you'll end up losing Jesus Christ. Let us be at the feet of Jesus all the time. Whenever you have something in your life, just tell Jesus Christ, "I know I'm unclean. That's why I need you all the time." Wacha jina lake litukuzwe. Tusimame, tushikamane wawili wawili, tukiimba song number 135 stanza 1, we pray with one another and then nitaweza kumalizia hapa mbele. Unapotafakari ya kwamba busy in the kitchen, let us be busy in the kitchen of Jesus and let us be at the feet of Jesus Christ, because tumepungukiwa, we need him all the time. Mungu Baba wetu, Bwana wa majeshi, ambayo jina lako limetamalaki kote ulimwengu. Bwana wa majeshi, tumekujia wakati huu wa asubuhi kwa sababu tunakuhitaji kila saa. Tunajua kwamba kwa nguvu zetu Bwana hatuwezi, na ndio sababu tunakimbilia kwako tukijua kwamba uweza wako inayetupa nguvu nyakati zote itatuwezesha kila hatua ya maisha. Bwana, tunakuhitaji kwa sababu tunaona tunazama. Daudi anasema katika Zaburi ya 40, anasema, "Ee Bwana, nalishukuru jina lako kwa sababu ulinitoa kwenye udongo wa utelezi, ukanipandisha juu ya mwamba, ukaniwekea wimbo wa sifa ndani ya moyo wangu, na nitalisifu jina lako milele hata na milele." Hata nasi leo hii Bwana tumegundua kwamba tuna upungufu, na ndipo sababu tumekuja miguuni pako. Mambo ya dunia inaweza kutudistract, mambo ya dunia inaweza kutuchanganya, mambo ya dunia inaweza kutupa sifa ambayo haidumu. Lakini tunapokaa miguuni pako tunagundua kwamba kuna utamu katika neno lako, kuna utamu kukaa miguuni pako. Miguuni pako kuna furaha, miguuni pako kuna ushindi, miguuni pako kuna tumaini, miguuni pako kuna ujasiri, miguuni pako kuna uwezo, kwa sababu shetani anapotujia tutamwambia imeandikwa. Neno lako asubuhi hii iendelee kukaa mioyoni mwetu ikibubujika nyakati zote, ikituandaa kwa ajili ya umilele, kwa sababu Bwana ushasema umeempower all women and you have said we go out into the world and tell them that Jesus Christ is risen. Kwa sababu tumepata nafasi, we have met with him and we are very sure that all is well. Mipango zote za siku tunakabidhi mbele zako. Uinuliwe daima milele hata na milele, kwa sababu tumetambua tunapokaa miguuni pako we'll get up joyful, tukijua kwamba tayari tushasamehewa dhambi zetu. Zaburi 32 inasema fungu la kwanza, heri na yule aliyesamehewa na kusitiriwa makosa zake. Baba, tumejua umetusamehe, umetukubali vile tulivyo, tu wanyonge wadhaifu, hatuna nguvu, lakini uweza wako umetamalaki. Uinuliwe daima, kwa sababu wewe ni Mungu wetu, wewe ni mshauri wetu, wewe ni rafiki wetu, wewe unatupa nguvu. Wakati shetani anatunyemelea, tunamwambia umeshindwa katika jina la Yesu, kwa sababu you have already met with Jesus Christ and he's already risen in our hearts. Tunapoondoka kuingia katika break kidogo ya chakula cha asubuhi, tunajua kwamba tuendelee kutafakari jambo hili ya kwamba Yesu kwetu Ukajua kwamba sisi ni wadhaifu, umekubali kututumia, na jina lako litukuzwe milele hata na milele, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.